Wa an Kuraibi maula ibn Abbas, imesimuliwa riwaya na Kuraib maula wa Abdullah ibn Abbas qala, anasema qara'tu surata. Kuraib huyo anasema qara'tu surata wal mursalati urfa, siku moja niliisoma hii sura wal mursalati urfa, fasami'atni, akanisikia ninaisoma hii sura Ummul Fadli, mama Fadli, imra'atul Abbas, mkewe Abbas ibn Abdul Muttalib. Fabakat Ummul Fadli alipomsikia Kuraibu anaisoma hii sura wal mursalati urfa, fabakat, akalia, akawa amelia, akawa analia kwa sababu ya kusoma hii sura. Ule alikumbuka ujumbe, na inawezekana na sauti ya Kuraibu ilikuwa ni nzuri sana. Kama mnaona leo tumesalishwa katika salati al-maghrib na shekhe hapa, Sheikh nani anaitwa? Sheikh Abdullah Rajab hafidhahullah wa atala Allahu umra. Sauti tamu sana na aya alizozisoma, mathalu nuri, ameporomoka, alafu akaenda akamalizia katika suratul Hashr, law anzalna hadha alquran ala jabal, huwa Allah, huwa Allah, huwa Allah. Allah anakariri katika hizi aya, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, tena huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, wallahu alladhi la ilaha, almalik alquddus assalamu almu'min almuhaimin alaziz aljabbar almutakabbir, subhanallah, huwa Allah. Yani unasikia zile aya na ujumbe, yani unajisikia raha ndani ya swala mpaka unasikia mwili unasisimka namna Qur'ani inavyosomwa vizuri. Mwisho unaweza ukajiuliza huyu anayesoma ni jini si jini? Ndio maana nikikutana na Sheikh Abdullah Rajab mimi wanamuita sautul jini. Yani Mwenyezi Mungu amempa sauti nzuri sana, Masha Allah. Allah ampe afya njema na amlinde yeye na familia yake, amuondolee maradhi, amuondolee misukosuko, Allah amfanyie wepesi wa riziki yake ili Qur'ani ipate kukaa vizuri katika kifua. Manake kuna baadhi ya nchi duniani imamu kama yule akienda katika misikiti hamumpati tena, anapigwa ajira huko huko. Lakini huko kwenu, Allahumma fil warhamu. Haya, anasema fabakat Ummul Fadli, akalia. Alipolia waqalat Ummul Fadli akasema, wallahi ya bunayya, na apa ewe mwanangu, laqad adhkaratni biqiraatika hadhihi sura, laqad adhkaratni, hakika umenikumbusha, biqiraatika, kwa kuisoma kwako, hadhihi sura, hii surati al-Mursalat, innaha, hakika hii sura, la akhiru ma, ni sura ya mwisho ambayo sami'tu Rasulallah, nimemsikia mtume wa Allah, yaqra'u biha, anaisoma, fi salati al-maghrib, katika salatu al-maghrib. Qurtubi akasema wallahu a'lam. Haya ni maelezo ya utangulizi wa Surat Al-Mursalat, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ndio inaitwa Surat Al-Mursalat. Huu ni utangulizi wa nani? Wa Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam al-Quran. Na kwenda katika tafsiri nyingine inaitwa Tafsirul Maraghi. Tafsirul Maraghi, tafsiri mara ya kwanza kuisikia na kuisoma Mombasa mwaka 87, 88, 89 katika msikiti wa Berikau kwa Sheikh Ahmad Dumila hafidhahullah wa atala Allahu umra. Ilikuwa baada ya maghrib anasomesha hii tafsiri ya Maraghi. Sasa wakati ule mimi nasoma Mombasa Kisauni Mwandoni pale, nikishajisomea nasogea pembeni mwa Sheikh, nachukua na mimi msahafu namsikiliza Sheikh. Ni tafsiri ambayo nimeanza kuisikia mwaka 87, 88, 89. Nilipopata neema ya kwenda Madina ikawa ni tafsiri ya kwanza kuichukua na kukaa nayo ndani, na mpaka leo ninayo alhamdulillah. Sasa qala al-Maraghi, Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi anasema hii Suratul Mursalat makkiya, imeteremkia Makka. Akasema illa aya, isipokuwa hii aya, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un. Akasema famadaniya, kama alivyosema Imam Qurtubi riwaya kutoka kwa Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Pamoja na haya Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi akasema wa adad ayiha, idadi ya aya zake 50, Ni aya 50. Akasema nazalat ba'da surati al-Humaza, hii sura imeteremka baada ya kuteremka surati al-Humaza, kama naye amechukua manhaji ya Imam Qurtubi rahimahullah. Akasema wa munasabatuha lima qablaha, uhusiano wa sura hii, mfungamano wa sura hii, yani mfanano wa ujumbe wa sura hii lima qablaha, na sura iliyotangulia Suratul Insan, annahu huna, kwamba hapa ismun aqsama ala tahqiq, annahu huna aqsama ala tahqiq ma tadammanathu sura, Mwenyezi Mungu ameapia katika sura hii mambo ambayo yameelezwa katika hii sura, qablaha min waidi alfujjar, kwamba watu wabaya Mwenyezi Mungu amewaandalia ahadi mbaya. Wa wa'ada almu'minina alabrar au wa wa'idu almu'minina alabrar, katika sura ile iliyotangulia Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini wema kwamba atawafanyia mambo mema, na katika sura hii vile vile Mwenyezi Mungu amewataja. Hiyo ni tafsiri ya pili katika utangulizi wa sura hii. Na kwenda sura ya tatu ambayo tafsiri ya tatu ambayo naye nimeirejea ya Imam Abul Fadli Al-Alusi Al-Baghdadi Al-Iraqi rahimahullah, ana tafsiri inaitwa Ruhul Maani. Ruhul Maani, Imam Alusi anasema watusamma Suratul Urf, hii inaitwa Suratul Urfi, wa hiya makkiya, naye imeteremkia Makka, imetokea Makka. Hii riwaya kwamba hii sura imeteremkia Makka, naye anasema vile vile imeteremkia Makka. Wa hadhihi riwaya, riwaya hii rawaha aidan al-Imam al-Alusi wa Ibn Kathir, wote wanathibitisha kwamba hii sura ni sura imeteremkia Makka.